Swali lako pia linafanana pia na swali la kwanza. Iko hiyo na ni moja ya matakwa yangu na mapenzi zaidi kuona wasanii wenzangu wakija kuparticipate na sisi, kwa sababu pia wao wanakuwa kufanya mziki wao kwa ajili ya watu, kwa ajili ya jamii, na ni vizuri kujitoa kwa ajili ya jamii, kuonyesha jinsi gani na wao wanavutiwa na mchango huu ambao maana ni kujitoa tu, sio tu kucheza mpira ukaenjoy, lakini wanachokifanya pia ni kuja kusupport tunachokifanya. Yeah, last time tulisema kwamba Harmonize aje na alinitia mkwala siku ile, nikaongea nikasema kwamba angekuwepo, kuna kitu nilisema last time, lakini kiukweli nafasi ziko wazi kwa sababu ni msanii mwenzangu, anafanya kazi vizuri na ana watu ambao wanamuangalia, wanamsupport, na yeye pia angependa kutoa support kwa watu, kwa hiyo wanakaribishwa sana. I hope this year atapata wakati kuja kushirikiana na sisi katika kampeni hii na siku hiyo ya sikukuu ya Nifuate Chamazi Complex. Anakaribisha sana. Yeah.
Asante sana, amelijibu vizuri.
Michezo naye Simba watu wote wanajua kama Simba.
Kweli kweli.
Eh, bwana au vipi?
Kweli kweli.
Kila mtu ana haki. Watu wote wanamjua kama Mwana FA ni Simba.
Kulialia.
Tena sio lialia, mfuta machozi kabisa. So means kwamba shalia. So yeah, kiukweli kila mtu ana haki, lakini all in all ni mapenzi na tunapenda mpira, na kiukweli ningependa kutoa shukrani za dhati kwa Azam TV, Azam Media, wamekuwa wako na sisi kwa pamoja toka tumeanza hii shughuli yetu, na nawapongeza, miaka 10 yao imewezesha Watanzania kuwa na furaha, kupata burudani, kupata habari, yani sio wapweke kiukweli. Kwa hiyo tunachokuwa tunafanya sisi ni kuenjoy, tuna enjoy movies, cinema na nini, ngumi, kurudisha mchezo wa ngumi. Yani mmeichangamsha, mmeitia chachu Tanzania. Sasa hivi tunafuatwa na tunaangaliwa mpaka huko nje. Umeelewa? East Africa, I'm sure East Africa wanaangalia Azam TV. Yeah, kwa sababu nimekuwa Mombasa, kuna watu wana vingamuzi vya Azam. So hicho ni kitu kikubwa kwa kweli, najivunia kuwa pamoja na ninyi katika hili. Asanteni sana.